Tupo kwenye uwanja ambao kesho tutauchezea. Kwanza, umeionaje picha ambayo kesho mtakabiliana nayo?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama na mazingira ya uwanja kama unavyoona kidogo sio rafiki sana, lakini kwa uwezo wake Mungu tutapambana ili mradi wana Yanga, mashabiki wa Yanga tutapa furaha na inshallah tutarudi na ushindi.
Feisal, tumepoteza nafasi nyingi sana, tumetengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo wa mwisho, lakini tumepoteza nafasi kama nne, clear chances. Je, mmeshafanyia kazi mazoezini mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo uliopita, hususan kukosa nafasi za magoli ya wazi?
Mwalimu kaliona hilo na tutalifanyia kazi na inshallah kesho naamini kwa uwezo wake Mungu tukiamka salama, ambazo nafasi tulizozikosa pale kesho tutazikaribisha na inshallah tutarudi na ushindi Tanzania.
Matarajio ni makubwa kiasi gani unadhani kuweza kufuzu kwa mzunguko unaofuata?
Matarajio ni mazuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya mwalimu. Hata sisi wachezaji kidogo kimwili tuko vizuri, hata kiakili tuko vizuri na tunajua umuhimu wa mechi. Kwa hiyo tutafanya vizuri na ili mradi tutarudi na ushindi Tanzania. Tunawaahidi wana Yanga tutapambana kwa ari zote, nguvu zote ili mradi turudi na ushindi Tanzania inshallah.
Feisal Salum Toto, magician midfielder wa Tanzania na kikosi cha mabingwa mara 27 wa nchi yetu ya Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, nikizungumza naye kutoka Port Harcourt nchini Nigeria. Nchini Nigeria, dimba ambalo kesho mabingwa mara 27 nchini Dar es Salaam Young Africans watakaposhuka uwanjani kuwakabili Rivers United kwenye mechi ya marudiano ya mzunguko wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbele yangu naye nahodha wa kikosi Bakari Mwamnyeto, center half wa kimataifa wa Tanzania. Bakari Mwamnyeto, mshatua tayari Nigeria na mmeshaanza ndio mnajiandaa na mazoezi. Hebu nieleze kwanza, mmeionaje hali ya hewa ya hapa na mnachukuliaje mechi ya kesho? Nini unawaambia wanayanga hivi sasa?
Kwanza tunashukuru kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi kikosi kipo salama kama mnavyokiona pale, wachezaji wote wazima wa afya na hali ya hewa huku ni nzuri tu kama vile tulipotoka nyumbani, basi hamna tabu yoyote mpaka sasa hivi kwa wachezaji wote, hamna majeraha, hamna mtu ambaye kwa kitu ambacho tofauti. Na kesho tunawaahidi Watanzania na mashabiki wa Yanga African wapenzi, basi watusapoti sisi, tupokuja kufanya kazi moja tu ni ushindi basi.
Lakini mechi ya kwanza tulipoteza, na katika mechi tatu za mwisho hasa hizi mbili ambazo tumecheza za siku ya Mwananchi na siku ya mechi ya dhidi ya Rivers, kama tumefungwa magoli ya staili moja hivi, kona inapigwa baadaye rebound au vipi? Mmejipangaje? Na wewe ndo stopa pale na ndo beki mrefu tunayekutegemea, nini ambalo labda katika pungufu hilo mmelifanyia kazi? Mmezungumza na walimu wenu kuona mmefanyia kazi tatizo hilo?
Tuwashukuru Mwenyezi Mungu, tokea juzi tumefanya kazi tatizo hilo hilo tumeliona. Si kama si wachezaji haitupi raha vizuri, lakini mwalimu tuweza kujipanga vizuri kwa set pieces na kona, na imani tatizo hilo kutokea tena katika mechi ya kesho. Na kesho juu chini, yani afe kipa afe beki, ushindi kama kawaida.
La mwisho nitakuambia nini Watanzania hususan waliopo nyumbani, nini wafanye, nini waelekeze hivi sasa katika kukabiliana na nafasi ya klabu yetu kuweza kufuzu hiyo kesho siku ya Jumapili?
Mashabiki wapenzi wote wa Yanga African, tunaomba kesho dua zenu zote ziwe kwetu, na sisi tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama salmini. Basi kesho ushindi upo katika uwanja huu.
Nikiripoti kutoka Port Harcourt nchini Nigeria, ni Haji Manara wa Young Africans.